Mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu. Mimi ni Jacqueline Martin na kuletea habari hii kutoka mkoa wa Tabora. Mbunge wa jimbo la Igunga mkoa wa Tabora, Nicholas Ngassa, ameanza utekelezaji wa ahadi zake kwa wanafunzi 8,000 katika shule za msingi 172 za jimbo hilo. Ahadi hiyo aliitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Basi twende tukamsikilize alichokizungumza zaidi.
Jambo hili kwa kifupi limepokelewa vizuri, si tu na wazazi, wananchi, hata na walimu, kwa sababu walimu kama walimu tunakuta na changamoto nyingi. Utakuta darasa la kwanza vijana wanapoandikishwa pale, kuna baadhi yao wanakuja na nguo za chekechea, baadhi yao wanakuja na nguo za nyumbani. Kwa hiyo ni ishara kwamba wanatoka katika mazingira magumu, lakini fursa hii ambayo mheshimiwa anaitoa itawapa fursa watoto wote kuwa sawa. Wakianza darasa la kwanza wanakuwa na uniform ambalo ni jambo itawaleta faraja na wenyewe, ambao ukiangalia impact yake, athari zake kwa mwanafunzi, ataanza kupenda shule kwa sababu anasaidiwa. Lakini pia kwa wananchi, wazazi watakuwa na wamesaidiwa kwa namna moja au nyingine kwenye uchumi na kusababisha pia wengine huenda wanasababisha utoro, hawaandikishi watoto wanafunzi kwa sababu vipato vyao ni duni, hawawezi kununua uniform na gharama nyingine. Ingawa serikali inatusaidia kwenye elimu bure mpaka sasa, lakini bado kuna baadhi ya wazazi wanatoka kwenye mazingira magumu, kipato chao cha siku ni kidogo, wanashindwa hata kushona uniform. Kwa kifupi na kwa ujumla kwamba tunampongeza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ndani ya miaka 5 afanye mambo mengi mazuri. Kwa haraka haraka kwenye elimu amefanya hivyo, lakini pia tumeona katika mambo ya miundombinu ya barabara, tayari kuna barabara kadhaa zimeainishwa zitarekebishwa ndani ya kipindi kifupi. Hii kwa kifupi, tukianza kwa sisi kama wataalamu tumelipokea vizuri na wananchi ambao tayari sasa hivi tuko katika zoezi la uandikishaji kwa wanafunzi hao, tumeanza na tunaendelea. Ukiwapa habari hizi njema, wengi wanafurahi, wanafarijika na mwitikio hata uandikishaji umeanza kuwa mzuri. Kwa hiyo ni jambo jema, wazazi, walezi wanalifurahia na walipongeza, wanafurahi kwa jambo hilo ambalo limeanza wakati huu. Mwitikio umekuwa mzuri sana na kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee na jambo hili kwa miaka 5 ijayo.
Je, kutolewa kwa vifaa hivyo ikiwemo uniformu kwa watoto wa shule, unahisi zitakuwa na mchango gani kitaaluma?
Mchango upo mkubwa sana. Jambo la kwanza ni mahudhurio. Kitu kikubwa kabisa ambacho hivi vifaa vya elimu, uniform na kadhalika, vitaondoa tatizo kubwa ambalo ni tatizo sugu kwenye wilaya yetu, kwenye jimbo letu, tatizo la utoro. Mtu akipewa uniform tayari atahudhuria shule, ina maana ameondoa ule utoro. Kwenye wilaya tuna kauli mbiu tunasema Igunga bila utoro, bila mimba inawezekana. Kwa hiyo yeye amefanya kwa vitendo kauli mbiu yetu ya kupingana na utoro. Kwa hiyo hii nayo ni jambo jema sana, tunalishukuru kwake. Hiyo ni impact ya kwanza kwamba utoro utakwisha, lakini pia watoto kitaaluma watanufaika kwa sababu labda bila uniform, kama amechukua zile uniform za nyuma za chekechea, anaanza kutohudhuria baadhi ya siku, baadhi ya vipindi atapita. Kwa hiyo kitaaluma pia atajengwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti mteule wa halmashauri ya wilaya ya Igunga, Lucas Bugota, amempongeza mbunge huyo kwa kutekeleza ahadi hiyo, ambapo amesema vifaa hivyo vitaongeza hamasa kwa walimu kwani wamekuwa na changamoto hiyo katika wilaya hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Moga Bugota, ni diwani wa kata ya Mbutu na ni mwenyekiti teule wa halmashauri ya Igunga. Kwa vifaa kama hivyo alivyoviahidi Mheshimiwa mbunge, mimi najua vitaongeza hamasa sana kwa upande wa elimu, kwa sababu kuna maeneo mengine kuna changamoto, unakuta mzazi nafasi ya kununua uniform hana, unajikuta mwanafunzi anashindwa hata kwenda shule kwa sababu ya uniform. Kama Mheshimiwa mbunge ameamua kufanya kitu kama hicho, atakuwa amesaidia pakubwa sana kwenye jamii, na elimu lazima kutakuwa na hamasa kubwa na wanafunzi wataongezeka kwenda shule. Kweli ilikuwa na athari kwa sababu jamii kama jamii, kuna maeneo mengine wana shida, unajikuta familia yenyewe kipato sio hakikidhi. Inafika mahala labda miaka inayokuja mengine unajikuta hawajapata mazao vizuri, unakuta changamoto kwenye mavazi. Mwanafunzi anapokwenda shule hana uniform, hana moyo wa kwenda shule. Wenzake wana uniform mpya, lakini yeye unajikuta labda ana nguo cha kawaida cha nyumbani, hajisikii vizuri. Inaonyesha anaweza kawa hata mzembe kwenda shuleni, lakini kama ana uniform atakuwa na moyo wa kwenda shuleni.
Nao wakazi wa Igunga wamemshukuru mbunge huyo kwa kutekeleza ahadi zake kwa vitendo.
Naitwa Esther Ezekiel. Mimi kama mzazi nimefurahi sana Mbunge wetu kugawa uniform kwa kila mwanafunzi kwa shule zote zilizopo kata ya Igunga. Yaani hiyo ni ahadi mojawapo ambayo mbunge ameamua kutekeleza katika ahadi zake zote alizoahidi, ndio ameanza kutekeleza. Hiyo itapelekea wanafunzi kusoma kwa bidii na kuwahi hata mashuleni pia.
Kwa majina naitwa Amani Nasoro Asumani, vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya. Then tunashukuru kwa hichi kitendo alichokifanya Mheshimiwa mbunge George Nicholas Ngassa, mbunge wa jimbo la Igunga mjini, kwa kitendo hichi kikubwa alichokifanya kwa upande wa wanafunzi hao wanaanza kidato cha darasa la kwanza, kwa kutoa uniform kwa kila mwaka ndani ya muhula wake wa miaka 5 ya ubunge wake, ambao amesema kila mwaka atakuwa anatoa uniform kwa wanafunzi wataanza darasa la kwanza. Hii imeleta changamoto kwa wanafunzi hata walio majumbani wasiokuwa na uwezo, walikuwa wanafikiria swala la uniform. Sasa imewapa moyo, ifikie wakati sasa na wenyewe wajue kumbe kuna umuhimu, mwamko wa elimu, wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Wanapoanza darasa la kwanza wanakutana na uniform, mahitaji mengine yatakuwa ni ya ziada ziada. Kwa swala kubwa limeshafanyika la uniform. Kwa upande kama mimi mzazi nashukuru kwa hilo, ametusaidia mheshimiwa mbunge. Kwa hilo tunampa pongezi na Mungu ambariki na Mungu azidi kumbariki, kumuongezea.
Kama mzazi, ulihisi kwamba ukosefu wa uniformu kwa watoto wa shule ilikuwa inaleta athari gani?
Ndio. Hii athari ilikuwa inaleta baadhi ya watoto walikuwa wakiingia mitaani, kuna watu walikuwa wakijichanganya, kigezo ilikuwa ni uniform. Sababu watu tunaishi katika matabaka mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kujihisi una uwezo wa uniform, lakini kuna mwingine yupo katika mazingira magumu, hata ile sare kuipata ni wakati inamuia ngumu. Basi anakosa hata hamu ya kwenda shuleni. Changamoto ni mojawapo hiyo. Ila atapopata sare itabaki vitu vidogo vidogo kama kalamu, mambo madogo dogo, mahitaji kama ni chakula, vitu vingine atawezeshwa. Kwa kweli mwanafunzi anapata hamu ya kwenda shule, anaona umuhimu wa elimu. Hilo limeleta changamoto.
Kama mzazi, unawashauri wazazi wenzako nini wafanye sasa baada ya uniformu hizi watoto wao kupatiwa?
Kwa kuwashauri hata wazazi wenzangu tuungane na mheshimiwa mbunge, tumtie moyo kwa hichi anachokifanya, na kuna vingine vitatokeza vikubwa zaidi, sababu changamoto ziko nyingi. Hii ni moja ya changamoto ambayo anaishughulikia. Watoto waliko majumbani tunapoishi nao, tuwaruhusu watoke, tuwape fursa ya kwenda shuleni, sababu tumeshasaidiwa mizigo mingine. Basi we kama una mtoto nyumbani, mlezi, mama, shangazi, bibi, mwachie mtoto aende shuleni akapate elimu bora, sababu sasa hivi elimu haina gharama.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, hiyo ndio habari ambayo imetokea huko mkoani Tabora. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.